Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mwema, wakati mzuri unaompendeza yeye, kwa kutuwezesha sisi watoto wake kutuamsha salama. Ni jambo la heri na jambo la baraka kuwa hivi nilivyo na hivyo ulivyo wewe. Ni neema ya kutosha sana ambayo Mungu amefanya kutupa kibali cha kuweza kuendelea kuishi. Lakini katika neema hii ni muhimu tuendelee kupata kusikiliza Mungu anasema nini, kuzungumza na Mungu, na kila siku amekuwa akitupa nafasi ya kusikiliza anasema nini, hasa katika neno lake takatifu. Tunapokuwa na wakati wa kujifunza neno la Mungu ambalo limekuwa baraka sana katika maisha yetu. Wapo wanaookolewa, wapo wanaobadilika, wapo ambao wanafunguliwa kwa kupitia neno la Yesu. Wapo ambao wamepiga hatua mbalimbali za kimaisha, hatua mbalimbali za kindoa, hatua mbalimbali za kiuchumi pale tu waliposikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwamba Mungu anasema nini. Wapo ambao wamefunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali kwa sababu wamesikiliza Mungu anasema nini. Mara ambapo amechukua hatua ya kujifunza na mafundisho na mahubiri mbalimbali kwa njia mbalimbali. Wapo watumishi wa Mungu ambao wanakesha, wanaomba, wanafanya maombi na maombezi katika media mbalimbali, katika TV mbalimbali. Yote ni sauti ya Mungu inayozungumza na wewe. Nami Mungu amenipa somo ambalo tunaenda kujifunza linalosema kutenda haki. Hii ni somo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Ni ujumbe ambao Mungu amenipa kuzungumza nasi. Na ujumbe huu unatoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 21 mstari ule wa kwanza mpaka 12. Somo hili zuri linatoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 21 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Nitakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Ikawa baada ya hayo Nabothi Mwyezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu niifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana anipishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi akaenda nyumbani mwake ana moyo mzito, tena akakasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Mwisraeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mzabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mzabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mzabibu la Nabothi Mwisraeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka hii Aliyowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo linatusimulia habari za mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Ahabu. Na habari hizi zina muunganiko na bwana mmoja, ndugu mmoja au raia mmoja ambaye alikuwa akiitwa Nabothi. Inasemekana Nabothi alikuwa na shamba ambalo alipanda mizabibu, na shamba lile lilikuwa karibu na nyumba ya mfalme huyu Ahabu. Biblia inasema kwamba ili shamba la Nabothi lilikuwa ni shamba la urithi ambao aliachiwa na wazazi wake. Sasa wakati mwingi huyu Ahabu, kwa sababu ni tajiri na ni mfalme, aliitamani mahali pale, kama ambavyo tunajua wa matajiri wengi, wafalme wengi mara nyingi wanapenda miliki zao ziwe pana, wawe na sehemu kubwa ambazo zingewatoshea kwa ajili ya matumizi yao. Sasa kwa sababu mara nyingi mfalme Ahabu alikuwa akizungumza na Nabothi juu ya shamba hili, akamwendea. Najua kuna mahali pengine alituma watu wakamwambia, lakini haikutosha. Mfalme akaenda akamwambia Nabothi kwamba basi ampe lile shamba na ampe shamba lingine nzuri ambayo ingemfaa, na kama angetaka pesa kulingana na thamani ya shamba lile angempa. Lakini Nabothi alikataa akimwambia kwamba ile shamba hakutakiwa kuuza, ni shamba la urithi. Sasa neno hili linatukumbusha zamani wazee wetu walituachia tunu mbalimbali, urithi mbalimbali kwa ajili ya kizazi chao au kwa ajili ya watoto wao wa baadaye, wajukuu. Na hata hivyo nimeona jamii nyingi wana mashamba makubwa, wana vitu vingi ambavyo waliachiwa na baba zao. Na hata huo utamaduni imeendelea kuwepo, kizazi kwa kizazi wanarithishana. Wengine wanakuwa na wakati wa kuweka pesa benki kwa ajili ya familia zao zijazo. Wengine wamenunua mashamba, majumba kwa ajili ya watoto na wajukuu wao. Huu ni urithi ambao Nabothi alimwambia Ahabu kwamba isingekuwa vema kuiuza kwao, maana yeye alirithishwa, na ukirithishwa ni lazima na wewe urithishe watu wengine. Sasa kwa sababu mfalme Ahabu alikuwa anaipenda shamba lile, akaenda nyumbani amekasirika, moyo wake ukakunjamana, jinsi ambavyo Biblia inasema. Akakataa kula, akajigeuza. Kwa maana ya kujigeuza kwamba hakuongea na mtu yeyote, hakuongea na mke. Sasa mke wake akaenda, Yezebeli akaenda akamwambia mume, kwa nini hauli? Akamsimulia habari za shamba la mzabibu wa Nabothi. Ndipo yule mwanamke akamwambia, wewe si ndiye mfalme katika nchi hii? Kila kitu kiko katika mikono yako. Tazama, yule mwanamke Yezebeli akaenda akaandika barua kwenda katika mtaa ule ambao viongozi waliokuwa wanaishi karibu na Nabothi, wakawanunua watu waliokuwa wenye nguvu, wakawanunua watu waongo, wakaweka juu ya Nabothi. Sasa kwa sababu ni muhuri wa kifalme, nani angepinga? Nani angekataa jambo hili? Napo wakamchukua Nabothi wakamweka juu kwa watu, wakamwambia, tazama, huyu amemtukana Mungu, amemtukana Mungu. Ndiposa watu wakakusanyika, wakamchukua Nabothi wakampeleka mbele ya wakuu, mbele ya viongozi ambao walikwisha kuandaliwa, ambao walipokea barua kutoka kwa mfalme Ahabu. Mahali pale wakanunua watu waongo kwa ajili ya kumshtaki mfalme, kwa maana mke wake Yezebeli, mke wa mfalme, alisema kwamba wakaseme kwamba Nabothi amemtukana Mungu. Sasa imefika wakati Nabothi hana ushahidi na hana nguvu za kujitetea. Basi Nabothi, Biblia inasema, akauawa mbele ya halaiki, akapigwa mawe mpaka kufa. Ili jambo linatufundisha nini tunapotaka kujifunza kitu, somo linaloitwa kutenda haki? Haki ni maendeleo ya kimaadili. Haki ni maendeleo ya kimaadili. Haki ni hitaji la kila mwanadamu, kila mtu binadamu ambaye Mungu amemuumba katika ulimwengu huu anastahili kupewa haki.
Tangu siku za kwanza ukisoma Biblia katika Mwanzo, mwanadamu alipewa haki, haki ambayo yeye alikuwa ni mtawala na mtunzi, na alikuwa ni mtawala wa vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa ameviumba katika ulimwengu ambao aliweka katika Edeni. Mahali pale ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26 na 27, yeye alipewa kumiliki chochote, kitu chote kilikuwa chini ya utawala wa mwanadamu. Sasa Mungu akampa mwanadamu haki ya maisha, haki ya kutunza, haki ya kulinda na kuendeleza bustani ile ya Adamu ya Edeni pale Edeni, na alimpa uhuru wa kujieleza na kusema na Mungu. Wakati mwingi Biblia inasema Mungu alikuwa akija jioni na asubuhi akizungumza na mwanadamu, na alimpa uwezo wa kutawala. Hii ni haki. Alimpa uwezo wa kujisimamia na kusimamia vitu vingine ambavyo Mungu alikuwa ameweka katika ile Edeni. Ninasema haki ni hitaji la kila mtu. Hata mimea inahitaji kuwa na haki, binadamu anahitaji kuwa na haki, na haki hii hutimizwa kwa kile anachokihitaji mwanadamu kuwa nacho. Nimesema Mungu ni mfano wetu katika kutengeneza rasilimali ambayo mwanadamu angeitumia. Haki maana yake ni nini? Nimesema haki maana yake ni maendeleo ya kimaadili ambayo katika jamii nyingi, watu wengi, jumuiya nyingi, nchi nyingi wameweka maendeleo mbalimbali ya kimaadili katika jamii zao na ustaarabu wa kimaisha na wakati mwingine mwendelezo wa ukuaji wa jamii hiyo. Hiyo ni haki. Sasa mambo haya yanatufundisha nini? Kwamba haki hujumuisha pande mbili, pande mbili upata haki. Sasa upande mbili ya yule mtu anayetoa na yule mtu anayepokea anatakiwa kutenda haki. Haki kwa mara nyingine utafsiriwa katika namna ya kisheria. Sheria hubeba haki. Katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 20 ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 17 unakuta Mungu anatoa sheria kwa ajili ya wanadamu kufuata. Anatoa kanuni na miongozo ambayo mwanadamu angetembea nayo katika maisha yake yote. Hii huitwa haki. Haki ambayo inabeba sheria, sheria ambayo inabeba hatima ya mwanadamu kuifuata. Jambo jingine, haki ni usawa wa kibinadamu. Haki ni usawa wa kibinadamu. Hii tutajifunza zaidi kadiri tunavyoendelea na somo letu zuri la kutenda haki. Usawa wa kibinadamu ambayo hata Mungu ameonesha mfano wetu tangu uumbaji kwamba mwanadamu alimuumba usawa, sawa sawa. Alimuumba mkamilifu, mtu ambaye ni sawa sawa, hajapungukiwa, mtu ambaye ni wa heshima, mtu ambaye anatakiwa heshima zote na thamani zote. Mungu hakuumba mwanadamu ambaye amepungukiwa, mwanadamu aliye dhaifu. Aliumba mwanadamu ambaye amekamilika, na usawa huu ameuendeleza kwa ajili ya maisha yetu. Nitakuja kuzungumza hapo kadiri tunavyoendelea kwamba amekuja kuleta usawa huu kwa kupitia Yesu. Kuna mambo muhimu ambayo tunataka kujifunza hasa tunapoona habari za Nabothi. Nabothi alikuwa ni mtu raia mwema na alikuwa akiishi na mfalme Ahabu. Mfalme kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, alikuwa mtu mwenye mamlaka. Sasa yeye alitaka imiliki shamba ya Nabothi kwa nguvu, na barua, andiko linasema akatengeneza barua kwa kupitia mke wake Yezabeli na kupeleka kwa watu, na wakati mwingine akadiriki kutafuta mashahidi wa uongo ambao wangemshuhudia uongo Nabothi. Na ndiposa Biblia inasema kunifundisha kwamba ndiposa akauawa Nabothi. Mungu anahakikisha yeye anatupa haki, anatupa haki ya uzima, afya na uhai. Mungu ni msingi wa mwanadamu, na ili kutimiza haki ambayo Mungu ameweka kwetu ni lazima tujifunze somo hili, kutenda haki. Mambo muhimu ya kujifunza kwamba tuondoe tamaa. Tamaa huweza kuondoa haki za watu.
Tamaa ya Ahabu ya kutaka urithi, kutaka mali ya mtu iliweza kusababisha atende uovu na kumwondoa Nabothi katika dunia. Yeye tamaa yake ilimwaka sana, anatamani kwamba amiliki kitu ambacho si cha kwake. Mara nyingi tamaa, kuna tamaa nzuri ya kutamani pengine kumiliki kitu kwa njia ya uhalali. Unatamani pengine maarifa, utaenda kwa mtu ujifunze kwake. Unatamani kupata maendeleo, utaenda kwa mtu uulize kwamba ulifanyeje hapa. Hiyo ni tamaa ambayo nzuri kabisa ya kutaka maendeleo, ya kutaka kitu. Lakini ninachozungumza hapa ni ile hali ya tamaa mbaya ambayo unataka kumiliki kitu ambacho si cha kwako, tena kwa kutumia madaraka na nguvu. Katika kitabu kile cha Yakobo mlango ule wa 4 mstari wa kwanza ukisoma, Biblia inasema, je, vita na magombano yatoka wapi? Lakini katika neno hilo anaendelea kusema si humu humu katika tamaa zetu. Tamaa ni inaweza ikatuendesha tukafanya mambo ambayo haistahili katika ulimwengu. Tamaa hujenga ulaghai, tamaa hujenga chuki, tamaa hufanya watu wasitende haki kwa sababu ya tamaa. Tazama mfalme mwenye uwezo na nguvu, mwenye kila kitu, ambaye alikuwa akimiliki Israeli wakati huo kwa ujumla, alikuwa na uwezo wa kwenda kununua popote, akatengeneza kwa kadiri anavyotaka. Lakini kwa sababu ana tamaa, kwa sababu pengine hakutaka Nabothi akae pembeni yake, mtu aliyekuwa maskini hana kitu, tamaa yake inamuaka na anakuwa na hasira, na anapokuwa na hasira wakati huo anamwendea mtu mnyonge ambaye sijajua kama shamba lake lilikuwa ni kubwa kuliko shamba la mfalme ambaye ana hela, anamiliki vitu vingi, lakini kwa sababu ya tamaa ya kimwili yeye anaweza anafanya jambo la hatari la kumuondoa uhai mwanadamu kwa sababu ya tamaa. Wapo watu wengi ambao hawatendi haki kwa sababu ya tamaa. Labda umepewa kazi katika ofisi fulani, labda umepewa kazi, umekuwa msimamizi wa shughuli fulani, lakini kwa sababu mishahara yao ya wale wafanyakazi inapita katika mikono yako, kwa sababu ya tamaa ambayo wewe unayo katika maisha yako, huwezi ukawapa ajira zao, ujira wao wakati kwa wakati mwafaka. Unataka uzungushe kwenye biashara zako, wakati huo wao wanateseka, wanalala njaa, watoto wao na kadhalika, kwa sababu ya tamaa. Kuna aina tofauti ambazo zinakuwepo katika hali ya tamaa. Jambo la kwanza, tamaa ya kimwili. Miili yetu huweza kutamani kula, kuvaa vizuri na vitu vingine. Tamaa hii utamani kutajiri, utamani anasa, utamani tamaa ya anasa. Hii ni tamaa ambayo ni mbaya sana, ambayo ipo katika ulimwengu huu. Tamaa ya uzinifu ambayo inamuondoa mtu kwa mke wake na kumuona kwamba fulani ni mzuri. Tazama, mfalme aliona shamba lake Nabothi ni nzuri kuliko vyote alivyo navyo. Hii ni tamaa. Yawezekana nami au wewe au mtu mwingine amejaliwa kuwa na vitu vizuri ambavyo yeye vina thamani kubwa, lakini kwa sababu ya tamaa anaona havifai, anatamani kile cha mtu mwingine. Na hii hufanya yeye amuondoe mwenzake katika hatima ya maisha yake, amuondolee mwenzake haki yake ya kimaisha. Tamaa ya madaraka ya kiuongozi, mtu anatamani kuwa na mamlaka ya juu, na hata akipewa riziki bado anatafuta tu, anatafuta kwa kutumia mambo mbalimbali. Anaweza akaenda kwa waganga, anaweza akatumia vyombo vyake alivyo navyo, anaweza akatumia silaha yake aliyonayo ili kulinda madaraka yake. Yote kwa yote ni tamaa. Tamaa huongeza uchu, tamaa huongeza kutokutenda haki. Ahabu alitumia madaraka yake kutaka urithi wa Nabothi. Mfano, tunawajua matajiri wengi waga wanapenda kujimilikisha, wanapenda kuwa na vitu vikubwa vikubwa ambavyo vinawapa faida, vyenye sifa kwa ajili ya maisha yao. Hata vile vilivyo vidogo wamekuwa wakiwalaghai maskini kwa ajili ya kuwauzia ili wao wavimiliki. Hii ndiyo tamaa ambayo ipo kwa wanadamu wengi ambao wasiweze kuridhika na kile walichonacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa hufanya kuondoa haki, hufanya kupoteza haki.
Mara nyingi watu wamekuwa wakipeleka malalamiko yao katika vyombo vya kisheria, na mahali hapo wanatazamia kupata haki zao za msingi. Nilisema haki kwa maana nyingine ni tafsiri ya kisheria ambayo ni ustaarabu uliowekwa katika jamii kwa ajili ya kutatua mali zao za kiuchumi na za maendeleo. Sasa watu wanapokuwa katika hali ya kutofautiana, hali ya kukosana, basi hufuata utaratibu wa sheria. Sasa mahali hapo Mungu amewaweka watu viongozi mbalimbali kwa ajili ya kusimamia sheria hizo. Sasa inakuwa tofauti pale inapotokea watu wanapotazamia kupata haki zao za kisheria katika vyombo mbalimbali vilivyowekwa, ndiposa wale watu wenye tamaa wawezi wakatoa haki za msingi za watu. Watu hupoteza haki zao, watu huua katika wakati mgumu kwa ajili ya kupoteza kile walichokuwa nacho. Wengine kwa sababu wanasuluhishwa na viongozi wenye tamaa, wanaandika hata wale ambao ni mashahidi wa uongo. Ukienda katika mahakama nyingi utakuta wengi walio mashahidi ni wa uongo, walionunuliwa, waliopewa pesa kwa ajili ya kutoa ushahidi. Hali hii huondoa haki za watu, huondoa mwanadamu kutopewa haki yake ya msingi. Kutenda ili utende haki ni lazima uenende sawasawa na sheria ya Mungu. Ni lazima uende sawasawa na sheria ya Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye amefikia hali hii ajui kwamba sheria ya Mungu inasemaje. Na Mungu alifunua sheria yake tangu mwanzo, kanuni yake ambayo wanadamu wangezifuata. Sasa kusudi wewe uendelee kutenda haki kwa mtu, ni lazima uenende sawasawa na sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndiyo taa, sheria ya Mungu ndiyo kiongozi ambaye anatuongoza sisi ili tuweze kukamilisha ile haki. Katika kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 119 mstari ule wa 105, Biblia inatuambia jinsi ambavyo sheria ya Mungu ni taa, sheria ya Mungu ni kiongozi, sheria ya Mungu imefunua haki, sheria ya Mungu inaweza ikatuongoza kupata ukweli, sheria ya Mungu tufanya tutende haki. Sasa kutenda na kufanya haki ni jukumu la kila mtu. Haijalishi kwamba uko kwenye daraja gani, kiwango gani cha maisha, lakini kutenda haki ni wajibu na ni jukumu la kila mtu kuitenda haki. Na ili utende haki ni lazima uisimamie, umsimamie na mwingine pia. Nikasema maana ya kwanza ni kwa ajili ya yule anayetoa na kwa ajili ya yule anayepokea. Mara nyingi watu wakishapata madaraka ya juu, wao hujiona kwamba wamefika maisha yao. Hawajui kwamba wale walio chini wanawategemea kwa ajili ya manufaa ya maisha yao. Wao huweza kutumia madaraka yao, uwezo wao, uongozi wao kwa ajili ya kuwagandamiza watu wengine wasipate haki zao. Nataka nikukumbushe, Mungu amekuweka mahali hapo, ni msimamizi tu wa majukumu. Kama isingekuwa hivyo, pengine angeinua vitu vingine kwa ajili ya usimamizi. Tazama katika Mwanzo ule mlango wa kwanza, yeye alimpa mwanadamu kuwa msimamizi. Pale mwanadamu aliposimamia vibaya ule usimamizi wake, alimuondoa. Na yawezekana Mungu anaweza akakuondoa mahali hapo kwa sababu hutendi haki. Na Mungu amekuwa akiwaondoa watu wengi ila wasijue, kwa sababu tu ni taratibu, kwa sababu tu hawafi. Zamani kidogo Mungu alikuwa anawaondoa wale watu ambao walikuwa watendi haki. Tazama katika kitabu kile cha Matendo mlango wa 5, yeye anamuondoa yule ambaye alikuwa ametoa sadaka zao, Anania na mke wake Safira. Kwa sababu hiyo utendi haki sawasawa. Yawezekana kwenye utumishi wako, yawezekana kwenye madaraka, uongozi uliopewa, lakini Mungu amekuondoa kwa namna ambayo huwezi ukajua. Yawezekana huko kwenye madaraka, lakini zile baraka za Mungu, hata pesa unazopata huwezi ukazifanyia shughuli. Unatamani watoto wako wawe vizuri, lakini wengi wamechanganyikiwa. Unasomesha kwa gharama, lakini wengi wamekuwa watumiaji wa madawa ya kulevya, wamekuwa wamechanganyikiwa na vitu vingine vingi ambavyo vipo, hata maisha yao hayaeleweki kwa sababu hukutenda haki. Nimesema ili kutenda haki, ili utende haki, ni jukumu lako mimi na wewe kutenda haki.
Haijalishi kwamba uko kwenye nafasi zipi, haujalishi kwamba wewe umeinuliwa umekuwa juu ya watu wengine, haijalishi kwamba wewe ndio msimamizi wa shughuli hiyo, lakini Mungu amekuweka hapo ili usimamie, utoe majukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanayoharibu kutenda haki ni ushawishi mbaya, ushawishi unaoleta kutokutenda haki. Tazama, tumesoma habari ya Yezebeli, mke wa Ahabu, mke wa Ahabu, ambaye yeye alimshawishi mume wake akamwambia, wewe ndiwe mfalme na kila kilicho chochote hapa katika nchini ni mali yako. Yeye akamshawishi, akachukua muhuri wake, mke akachukua muhuri wa mfalme, kitu ambacho ni mwiko wa kikazi. Akachukua muhuri wa kifalme, akaandika barua kwa muhuri wa kifalme, akasambaza katika mikoa, akasambaza kwa watu. Napo mfalme akiwa akijua, anaangalia jinsi ambavyo mbiu zinapigwa. Ninajua kwa sababu Biblia haijaeleza sana, ninajua na mfalme alijumuika, maana pasipo yeye watu wasingekutanika. Lakini huu ushawishi ulitoka kwa mwanamke mbaya, Ahabu, mke wa Ahabu, yeye Yezebeli, mwanamke wa fitina. Ushawishi mbaya, hata wewe usipoangalia kwenye ndoa yako, yawezekana unasimamia watu, lakini watu wanakulilia kwa sababu ya yule anayekushauri, yule anayekushawishi. Yawezekana mambo hayaendi vizuri kwenye nchi fulani kwa sababu ya washauri. Sasa ushauri mbaya, ushawishi mbaya ambao shetani alimshawishi yule mwanamke Hawa katika bustani ya Edeni, ndiposa mauti ikaingia katika Edeni. Mambo mengi yanayoharibu haki za kimaisha ni ule ushawishi ambao wanadamu wamekuwa nao. Leo utasikia kwenye vyombo vya habari matajiri, watu wakiondoka kwenda katika vijiji mbalimbali wakiwalaghai wa mama wenye watoto, mabinti na vijana wadogo kwamba nipeni watoto wenu tukasomeshe, tuna shule nzuri, tuna wadhamini wanaotoka huko. Napo wanawaonga wale wazazi wa watoto wakiwaahidi habari mbalimbali zilizo nzuri. Sasa wanapofika nao katika hali hii, wanawatumikisha katika shughuli ambazo si za haki. Tazama, nataka nikwambie, ushawishi mbaya unaleta kutokutenda haki. Ushawishi mbaya, yawezekana ofisini kuna mtu anakushawishi, yawezekana kwenye madaraka yupo anayekushauri, yeye umemfanya kama mshauri wako, lakini ni lazima wewe kama kiongozi uangalie kile anachokushauri. Yawezekana anaweza akakushauri kwa vile vitu vinavyokupa faida, sawa. Yawezekana anaweza akakushauri kwa ajili ya kutumia madaraka yako kwa manufaa yako, ni sawa. Lakini tazama watu wanavyolia, tazama adhabu ya Mungu itakavyokuja. Mahali hapo yeye hata kuwepo. Katika kitabu kile cha Mwanzo, shetani alipokuwa amekwisha kumshawishi mwanamke yule katika bustani ya Edeni, yeye akaondoka akamwacha mbele za Mungu, anaadhibiwa. Napo kuna mahali katika kitabu kile cha Luka mlango wa 16 mstari wa 19, adhabu ambayo ilipatikana kwa yule tema ambaye alikuwa ni tajiri. Nataka nikwambie, yawezekana yule anayekushauri hata kuwepo na wewe wakati watu wanakuinukia, hata kuwepo na wewe wakati Mungu, hukumu ya Mungu ya haki itakapofunuliwa, hapo utabaki mwenyewe na utajibu hoja zako mwenyewe. Kwa sababu hiyo hautasema nilipata ushauri kwa rafiki, nilipata ushauri kwa mme, nilipata ushauri kwa mke wangu. Mungu atakuuliza juu ya usimamizi wako. Je, ulitenda haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawishi mbaya unaleta kutokutenda haki. Katika mstari ule wa 7 na wa 8 tumesoma habari hizo katika Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 21. Na yawezekana ndoa nyingi zimevunjika leo kwa sababu ya washawishi. Yawezekana wanaume na wanawake wameachika kwa sababu ya washauri wabaya ambao wanawashauri. Yawezekana mume na mke wanapendana, lakini kinacholeta kuachana ni ule ushauri wa mbea wanaoingia, wanaotaka kukufundisha jinsi ambavyo wewe utende kwenye ndoa yako. Na hii imepelekea ya kwamba wanandoa waliokuwa wazuri, waliokuwa wanapendana, wanaachika, wengine wanadai talaka bila kujali kwamba je, amekosewa au kuna nini mbele. Ni kwa sababu tu wameruhusu ushawishi mbaya ndani ya ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo linasababisha watu kutokutenda haki ni rushwa. Rushwa mara nyingi nimekuwa nikisikia ni adui wa haki. Rushwa huleta udhalimu, rushwa huleta choyo, rushwa huleta ubinafsi.
Watu wengi katika zama za leo wamekuwa ni watu wa kutoa na kupokea. Nikasema haki inahusisha yule anayetoa na yule anayepokea. Sasa mara nyingi rushwa imekuwa ni adui wa haki. Watu wengi wamedhulumiwa, lakini kwa sababu hawana pesa na hongo, wamedhulumiwa haki zao za msingi. Haki imedhulumiwa na adui mkubwa ambaye ni rushwa. Imedhoofisha maisha ya taifa, imedhoofisha maisha ya watu mbalimbali ambao wamepoteza haki zao za msingi. Maisha yao yameharibika kwa sababu ya rushwa. Nataka nikwambie msimamizi, mwangalizi, mtumishi wa Mungu, mahali ulipo, mtu mwajiriwa, watu wa serikali, kwamba ili utimize haki za msingi za mwanadamu ambaye Mungu ameweka mikononi mwako, ni lazima uogope rushwa. Rushwa hupoteza, rushwa huangamiza taifa letu. Msukumo wa kutenda haki huja kwa jinsi hii. Rafiki na ndugu na mke anaweza akawa na msukumo wa kutokutenda haki, msukumo ambao anaweza akaleta kwamba wewe ufanye yale yasiyostahili kufanyika. Sasa msukumo huu usipoangalia unasukumwa na nani kutenda nini, unaweza ukawa unatenda yale ambayo hayampi Mungu utukufu, yale ambayo yanavunja sheria ya Mungu. Ni mara nyingi tunaposoma Biblia katika Isaya mlango ule wa 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 14, yeye shetani alikuwa na msukumo wa kutaka kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na msukumo wake huu umekuja hapa duniani. Leo kuna vitu vingi vinaletwa kama msukumo na vinahalalishwa na sheria za nchi mbalimbali. Kuna vitu vingi vinaletwa katika namna ya sheria ndogo ndogo kwa ajili ya kuleta msukumo, kuleta mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Hii yote hufanywa na msukumo, na inapokuja ndiposa udhalimu unavyoongezeka. Tazama katika mstari ule wa 25 na 26 katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 21. Yeye mke wa Ahabu alipomsukuma mume wake, ndipo udhalimu ulipoingia, ndipo mauaji yalipotokea. Rafiki yangu, ni lazima uangalie msukumo huu unatoka wapi. Rafiki yangu, ni lazima uangalie anayenishauri anatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tusiache majukumu yetu kwa watu ambao hawastahili. Ni lazima tusiache majukumu yetu kwa watu ambao hawahusiki. Mtu hahusiki katika madaraka, lakini amekuwa yeye ndiyo kiongozi wa madaraka hayo. Usipojua kujisimamia, utapoteza haki za watu. Usipojua kusimamia majukumu uliyopewa na watu, basi watu watapoteza haki zao za msingi. Lakini ni lazima sisi tusimamie majukumu yetu tuliyopewa na Mungu ili kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Usipotenda haki unaleta upotevu wa maisha ya watu. Usipotenda haki unaleta upotevu wa maisha ya watu. Watu wengi leo wamepoteza vitu vyao vya thamani, familia zao zinateseka, watoto wao wanateseka. Wapo walioachiwa urithi kama Nabothi, lakini kwa sababu hawakujua kusimamia, waliingia katika mikono ya watu wabaya, wakawadhulumu watu wabaya, wakapoteza maisha ya watu. Haki usipojua kuisimamia, unapoteza maisha ya watu, unaleta maafa na mauti. Ni lazima sisi kama kanisa lisimame kutetea haki ya mnyonge. Kama Wakristo ambao tumeitwa katika haki, na lazima tusimamie wajibu wa haki. Kama utakuwa utendi haki katika Ukristo wako, wewe ni Mkristo mfu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 3, ukianza kusoma mstari wa 22 na mstari wa 23. Kitabu kile cha Warumi, nitasoma mahali hapo, Warumi mlango wa 3 mstari ule wa 21 mpaka 22, nasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Tarudia, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote wanaoamini, maana hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni haki ambayo sisi tunaipata. Mwanadamu anaendelea kuipata haki ambayo Mungu alitazamia tangu awali iwepo, na hii imeendelea kushuhudiwa na manabii na Torati ya kwamba Kristo ameleta haki. Sasa sisi tulio wa Kristo ni lazima tuisimamie haki, haki za msingi, haki za kimaendeleo, haki za kiuchumi, haki za maisha ya mtu, haki za uhai wa mtu. Wapo wanaopoteza haki zao leo, wapo wanaouawa leo, lakini hawana watu hawasemi, watu hawaongei kwa sababu hawana jinsi. Na hata sisi wa Kristo tuliookoka tunaona watuhusu, lakini haki imefunuliwa kwa kupitia Yesu Kristo. Ni neema ambayo Mungu ameileta kwa kupitia Yesu Kristo, ili kila mwanadamu astahili kuishi, ili kila mwanadamu aendelee kusimama, ili kila mwanadamu amiliki, awe na chake, si wachache, ni wote wawe nao. Ndio maana Mungu tangu mwanzo aliumba rasilimali ambayo mwanadamu angeitumia. Sasa ni wajibu wetu sisi tuliopewa kusimamia, kutenda haki kwa watu ili kupata kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kutenda haki unaleta upotevu. Usipojua kutenda haki unaleta maafa na mauti. Lazima mjane aliyenyang'anywa haki zao arudishiwe. Ninashukuru kwa sababu Mungu ameweka mpango maalum katika dunia yetu. Tunashukuru kwa sababu ya serikali mbalimbali ambazo Mungu ameweka na vyombo mbalimbali vya kidola vinavyosimamia haki. Watu wengi wamepata haki zao za msingi, hata wale waliokuwa wamezurumika miaka nyingi, kwa sababu Mungu ameendelea kuwainua viongozi wanaotenda haki, wanaosema kweli ya Mungu. Hata wakati huu tumeona nchi nyingi watu wengi wakipata haki zao za msingi, wengine viongozi wakishukuriwa sana kwa sababu wanatenda haki. Nasi kama watu wa Mungu, kama taifa la Mungu, ni lazima tusimamie haki. Kama kutakuwepo haki, taifa la Mungu litaangamia. Tusome kidogo katika kitabu kile cha Waibrania mlango wa 4. Kitabu cha Waibrania mlango ule wa 4. Biblia inatufundisha mahali hapa vizuri sana kwa ajili ya haki. Biblia inasema katika mlango ule wa 4, mlango ule wa 4 mstari wa 13. Katika kitabu kile cha Waibrania mlango wa 4 mstari wa 13, Biblia inasema, inafundisha kusema ya kwamba wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kama hatutajua kuitenda haki, hakuna jambo ambalo litasitirika. Yawezekana umekuwa mtu ambaye hautendi haki, umejilimbikizia mali, hata wakati mwingine watu walio chini yako umechukua vitu vyao. Lakini tazama, Biblia inasema kwa sisi ambao tunaamini katika Injili kwamba hakuna kiumbe wala hakuna kiumbe kilichokuwa wazi. Matendo yako, tabia yako itafunuliwa. Yale uliyowatendea watu, kama uliwazibia njia, kama uliwaonea, kama ukutenda sawasawa kwao, kila ulichokitenda kitafunuliwa mbele yake. Lakini vitu vyote vitakuwa utupu, yani uwazi, na kufunuliwa machoni pake yeye ambaye sisi tu katika mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo hofu yangu, hii ndiyo hofu yako, kwamba usipojua kutenda haki, siku moja utaulizwa kwamba Mungu alikupa usimamizi huu, wewe ulifanya nini? Mungu alikupa kuwahudumia watu, je, wewe ulifanya nini kwao? Mungu alikupa vitu ili uwapelekee watu, je, ulifikisha salama? Ndivyo ambavyo katika kitabu hiki cha Ibrania mlango wa 4 mstari wa 13 inasema, sema hapana pale panapohitajika hapana, sema ndiyo pale panapohitajika ndiyo. Ni sisi ndiyo pale panapoitika kwamba panahitaji ndiyo, ni kusema ndiyo. Sema hapana. Katika kitabu kile cha Yakobo inasema sema ukweli pale panapohitajika ukweli, sema hapana pale ambapo si sahihi. Huu ndio msimamo wa Kikristo, huu ndio msimamo wa mtu aliyeokoka. Yule asiyeokoka ndiye anayesema hapana penye ukweli. Yule asiyeokoka vizuri ndiye anayesema ndiyo hapana ambapo si kweli. Lakini mtu aliyeokoka anasimamia haki na wajibu wa kiraia, anasimamia haki na wajibu wa kimaandiko, anasimamia haki na wajibu wa kimaisha ya mtu yeyote, uhai wake, utamani wake, na kuusimamia ili uweze kuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetufundisha mambo mengi kuhusu kutenda haki.
Mungu anataka sisi tukutenda haki, ameweka haki mikononi mwetu. Na tumeona miji mingi iliyokuwa imezulumiwa, watu wengi waliokuwa wamezulumiwa, upotoshaji wa haki. Watu wengine hata sheria za Mungu leo zinapotoshwa kwa namna mbalimbali, kwa sababu miili yetu hitaji, kwa sababu tuna tamaa ya kimadaraka, tamaa ya kiuchumi, tamaa ya kiutajiri. Hata tumekuwa tukipotosha Injili, tunapotosha Torati ya Mungu, tumepotosha Injili ambayo Yesu ameleta. Tazama, wakati mwingine sisi tunafikiria kwamba Yesu alikuja kuondoa sheria, bali yeye anathibitisha kwamba alikuja kutuonesha ukamilifu wake katika kutenda, na akatuambia ni lazima sisi tupendane, tumpende Mungu na tupendane. Huu upendo umebeba mambo yote ambayo yanaweza yakamuhusisha maisha ya mwanadamu. Kwanza, upendo ni haki, ni chombo cha kihaki kwamba mpendane. Ukimpenda mtu hautamdhulumu, ukimpenda mtu hautamnyonga kwa namna yoyote ile, ukimpenda mtu utapenda chake, hautaiba. Ukimpenda mtu hautatamani vitu vyake. Hii ndiyo sheria ya Mungu iliyoorodheshwa kwenye Kutoka mlango wa 20. Imeorodhesha kwamba ukipenda mtu wewe utasimamia, hautatamani kitu chake. Ukimpenda mtu utamfadhili, hautamuua. Ukimpenda mtu hautatamani yeye aliye. Ukimpenda mtu. Hii ndiyo tafsiri ya neno la Mungu ambayo Kristo ameleta, kwamba lazima tuwe watu ambao tunadhibitisha neno la Mungu katika upendo, na upendo huu ubeba haki ya mwanadamu. Nataka niulize, je, wewe unatenda haki katika kazi yako? Je, wewe unatenda haki katika usimamizi wako? Wapo ambao wamejisaulisha walipopewa madaraka, wapo ambao wamejisaulisha walipokuwa viongozi, wapo ambao wamejisaulisha kwamba Mungu atataka haki yake mikononi mwao. Mungu atataka kile ambacho alikupa mikononi mwako. Kama alikuweka kuwa msimamizi wa shughuli fulani, hiyo alikuweka ili usimamie watu ili wapate haki zao. Mungu anatoa kwa watu ili nafasi hii uweze kutubu. Usipotubu basi utakuwa ni mtu ambaye pengine tu hali ya giza iliyotanda ndani yako. Maana unaweza ukajiona uko sahihi kwa sababu tu umekuwa kama yule Ahabu, ni kiongozi, anajiona yeye yuko sahihi kutenda anachotaka. Leo watu wengi wanajiweza wakajiona wako sahihi kwa sababu ya nafasi zao za kazi. Wapo ni wakubwa wa nchi, wakubwa wa shughuli mbalimbali, mashirika mbalimbali. Yeye anaona kwamba ameruhusiwa kutenda chochote anachotaka. Lakini nataka nikwambie hiyo sio haki. Mungu hajasema hivyo. Mungu alipokupa madaraka kama alivyompa Adam pale katika bustani ya Edeni, alipoona haitendi haki sawasawa akamuondoa. Nawe nataka nikwambie Mungu anaweza akakuondoa kwa sababu hutendi haki, na anasema hakuna jambo lililojificha katika macho yake, anakuona, ananiona mimi. Je, unatenda sawa sawa? Unatendea watu haki? Kuna wanyonge ambao unawasimamia, kuna raia ambao unawasimamia, kuna watu wajane unawasimamia, unawapa kile kinachowastahili au unawadhulumu? Ni juu yako ya kujiuliza habari hii. Mungu anataka tutende haki. Mungu ni wa haki. Amefunua hiyo kwa kupitia Yesu Kristo ili kila mmoja apate haki. Hata kuishi ni lazima kuishi katika haki. Ili apate maisha ni lazima tuwatendee haki. Wapo ambao wana ubaguzi, wapo ambao wanabagua watu kwa rangi zao, wapo ambao wanabagua watu kwa mataifa yao. Kuna mataifa ambayo ukiingia kwa sababu ni wa rangi fulani utaonekana kama si mtu. Na zama hizi nataka nikwambie kwamba Mungu ameendelea kusema na watu mbalimbali kwa ajili ya kusimamia haki. Mimi na wewe ni lazima tusimamie haki ili kwa watu, taifa letu, makanisa yetu yaende, ni lazima tusimamie haki. Mimi na wewe tumechaguliwa kusimamia haki ili kuwapa watu haki. Hapo ulipo upo kwa sababu ya kutenda haki kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa watu nao waongoza, watendee haki. Haki ni mema, haki ni mafanikio, haki ni baraka, haki ni ushindi na ushuhuda wa matendo mema kwa mwanadamu. Usipojua kutenda hivyo, hauna ushuhuda wa matendo mema, Mungu hayupo ndani yako. Lazima utende haki kwa watu, ndiposa Mungu ataonekana kwamba ni Mungu wa haki. Tukiwa wazulumati, Sisi tuliookoka tukiwa watu ambao hatuwatendei haki, hatutamuonesha Mungu, hatutamshuhudia Mungu kwa watu. Ndiposa Ukristo wetu, maisha yetu yatakapotukanwa, lakini tukisimamia haki na kuitenda, ndiposa maisha ya watu yatabadilika na kumwijia Mwokozi ambaye ameleta haki. Mungu akubariki na kukuinua sana katika somo hili zuri. Wapo kazini, wapo ofisini, wapo nyumbani, wapo katika ndoa, lazima utende haki. Mungu akujalie kuitenda sawa sawa na neema yake. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.